KAS Media. Wow.
Kama wewe ni mpenzi wa Young Famous in Africa, series ambayo ilikuwa ikionyeshwa na mtandao wa Netflix, na humo ndani tulimshuhudia Diamond, tulimshuhudia Zari, tulimshuhudia star kutoka Nigeria 2Baba, na wengine wengi kama Andile na mastaa wengi kibao kutokea hapa Afrika. Na tuliona ilikuwa ni kali sana, iliteka Afrika, ikatrend sana, tukaona utofauti ama sehemu ya pili ya talent ya Diamond kwa maana ya kuigiza, na tulishuhudia vitu vingi sana, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri ile series bwana ilifikia mwisho na hatukuambiwa kama itaendelea ama itakuwaje. Na good news ni kwamba tegemea kurejea kwa Young Famous in Africa. Hii ni baada ya Diamond kuposti video clip akiwa pamoja na master hao ambao aliigiza nao katika series ya mwanzo kabisa. Ukiingia katika mtandao wa Diamond kupitia Insta story yake, ameshare video clip akiwa na washikaji zake ambao aliigiza nao humo. Kwa mfano kuna yule jamaa ambaye anavaa vizuri kwa maana Swank Jelly, jamaa mmoja hivi alikuwa anatupia sana kwenye viwalo hivi, na Andile wameonekana akiwa pamoja studio, na ilikuwa ni session wakati Diamond akiwa anaproduce ngoma yake na msanii kutoka South Africa kwa maana Costa Titch. Na humo ndani unamsikia Diamond akiongea vitu vingi, akiwaelewesha namna ambavyo anamaanisha katika verse zake ambazo aliimba katika hiyo nyimbo. Na ukisikiliza kwa makini sana kina Swank Jelly pamoja na Andile wamekuja kama hivyo wamewashtukiza hivi Diamond kuwakuta hapo studio. Na hisi Diamond alikuwa mwenyeji wao kwa maana kuambia, yo guys, hebu njooni muone talent yangu ambayo imenifanya nyie tukutane hapa katika Young and Africans. Ukiona humo ndani kuna story nyingi sana zinaendelea humo ndani na inaonyesha namna gani ambavyo Diamond sasa hivi kwa upande wa South Africa imekuwa ni nyumbani kwake, ama ni yeye mwenyewe anapenda kuita second home, kwa sababu huko ndiko ambako kuna watoto wake, kuna Zari na vitu vingine kama hivyo. Na majuzi kati hapa Diamond kuna video clip ambayo alipost akiwa yeye pamoja na watoto wake, kwa maana ya familia yake, akiwa na Zari pamoja na Nila na Nilan pamoja na Tiffah wakijaribu kuongea mawili matatu ya kifamilia, na watu wengi sana ka connect kwamba hii inaweza ikawa ndo urejeo wa series hii ambayo ilikuwa imefikia mwisho kwa maana ya Young Famous in Africa. Yawezekana kukutana kwao kule, kuongea kwao kule, yawezekana hivi clip ama hizi baadhi ya seti ama hivi viclip ambavyo tunaviona huku mtandaoni, inawezekana ndo tukaja tukaviona katika series hii ambayo huku baadaye ilifikia tamati. Una lipi la kuzungumza katika hili? Je, Diamond katika kuigiza kwake inawezekana ndo amerudi rasmi sasa katika hii series ama kuna kipi? Inawezekana mimi labda nimeona tu hivyo, inawezekana ni picha tu ama kama wasanii wamekutana studio wakavaa labda vitu vingine kama hivyo, lakini kuna asilimia kubwa sana ya kurejea kwa Young Famous in Africa. Una kipi ambacho umekimiss katika series hii hapo? Una kipi unakitamani ukione? Kipi kiongezeke? Kipi kinakuvutia sana? Drop comment yako alafu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Lakini sasa hivi Diamond kule South Africa, kama nilivyokuambia hapo awali, ameachia ngoma na msanii kutokea huko South Africa maana ya Costa Titch. Ngoma inafahamika kama Superstar, akiwa amefanya huyo na msanii kutokea South Africa. Sisi ambao tunamfuatilia Diamond na Watanzania pia tunaendelea kuenjoy vitu ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya na kuweza kuifaidisha taifa kwa namna moja ama nyingine. Una lipi katika hili? Fanya kusubscribe, kucomment na kushare kazi zote ambazo tunazipost kupitia hapa YouTube kwa maana ya KAS Media. Jina langu umetoka Vigalax 96 Victor Madaha. Make sure bado unanifollow pale Instagram, natumia kama Vigalax 96. Yes, utakuwa umetisha kinoma noma kama pia utamfollow mshikaji wangu anafanya kama CJ Wizi. Huyo ndo mshikaji ambaye ana edit hizi kazi na kuzifanya zionekane kwa ubora zaidi katika screen yako. Make sure unafanya hivyo, alafu utakuwa wewe ni damu kabisa kwa maana ya familia ya KAS Media. Mimi na sign out, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.